Kama amesema katibu wangu wa mkoa, mara pale nimechangia mifuko 100. Lakini nimeshawishiwa au nimeshawishika kuchangia mifuko mingine ya simenti kwa sababu baada ya kuona kazi inakwenda vizuri, usimamizi mzuri, kazi inakwenda vizuri na inatia nguvu. Na mimi niwaahidi tutaendelea pale ambapo Mungu atajalia kipatikana chochote, tutaendelea kushirikiana ili tuhakikishe jengo hili linakwenda.
Mbele yetu mnaona ni mifuko ya simenti 100 tumekabidhiwa kwa ajili ya kuendelea kuliimarisha jengo letu. Nadhani mmepata fursa ya kupita kuona namna ujenzi unavyokwenda. Unakwenda ni kwa sababu ya mioyo ya kujitolea ya wana CCM pamoja na viongozi, na utaona leo pia tumepokea mifuko 100 kwa juhudi za Mheshimiwa Hamud, mbunge wa jimbo la Kibaha Vijijini. Kwa kweli tunamshukuru sana kwa moyo wake wa kujitolea. Alianza kujitolea mwanzo, nafikiri yeye alikuwa wa kwanza kuleta mifuko 100 yeye mwenyewe siku ya tarehe 22, na ile mifuko 100 ndio ilianza kujenga ule msingi tulioanza nao mwanzo.
Jambo kubwa ambalo lilikuwa limewagusa wanachama wengi au wapiga kura wengi siku ile ni jinsi gani mkoa wa Pwani unavyozidi kurudi nyuma katika masuala ya kuwa na vitega uchumi. Sasa kwa haraka haraka watu wa kwanza wakaona kitu cha kwanza wanapata fedheha hata pale jumuiya zinapofikia kipindi kutaka kufanya mikutano yake hawaelewi waende wakakae kwenye ukumbi gani. Na ukumbi sasa hivi ni gharama. Kwa hiyo jambo kubwa wanachama pale wakasema ifikie mahali mkoa wa Pwani uwe na ukumbi wake.